Maswali bado yamekuwa ni mengi sana, comment ni nyingi, DM za kutosha sana. Hii ni kwa sababu tu Bwana J hajapatikana mpaka wakati huu na kila mmoja ana mawazo na mitazamo yake tofauti tofauti. Sasa nimepata mmoja kati ya wadau wa Jambo FM wamekuja hapa Jambo FM kuweza kuuliza na kusema ile ya moyoni kuhusiana na Bwana J. Na hii ni kutokana tu na ile taarifa ambayo ameweza kuitoa Kamanda wa Jeshi la Burudani kwamba Bwana J kuna sehemu ameonekana. Karibu, mambo vipi?
Poa fresh vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa John.
Okay, John, niambie maana umesema bwana Fake News na jambo na jambo nataka kukueleza, niambie lipi hilo?
Nilikuwa nimekuja hapa kumtafuta Bwana J. Nasikia Bwana J mnamtafuta. Aliachukulia kifaa hapa ofisini kwenu.
Yeah.
Sasa Bwana J kufikia jana nilisikia yupo maeneo ya Bushushu.
Yes.
Lakini kamanda wa burudani alitangaza kwenye redio kuwa Bwana J amepatikana. Ila Bwana J kusikia hivyo akapenya, akapita hivi yani.
Yaani kwamba ametoroka.
Yani ametoroka. Unaona alipotoroka hivyo kufikia leo sasa asubuhi ndio nikaamua nije hapa kuambia kwa nini Bwana J ametoroka, eh? Na kamanda wa burudani kwa nini aliamua kutangaza hadharani? Kwa nini yani atangaza hadharani? Alafu ajui kama mtu yupo hapa Bushushu, alafu yeye anatangaza hadharani. Kwa nini? Alafu sisi hiyo hela tunahitaji na sisi.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unatamani kwamba kamanda afanye nini?
Yaani kamanda angetakiwa sana vikosi vyake vya asili mlivyo alivyovitoa.
Yes.
Sasa angepiga kwanza siri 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 siri, mwisho wa siku ndio hivyo yani tukaenda tukamdaka kilaini, lakini yeye aliharibu kutangaza hadharani.
Okay. Kwa hiyo kamanda akipata taarifa asiseme kwamba Bwana J anapata chance ya kukimbia.
Asiseme inatakiwa kitu kipiga kisiri kwanza ili mwisho wa siku mtu mnamdaba yani ile ile yani tunaelewa.
Inaonekana una hasira na ile milioni 92.
Yani acha sister, na mimi na hasira nayo hiyo hela.
Au sio?
Yani mlisema kutoka hapa mpaka Tinde. Na hasira nayo sister yani hiyo hela.
Basi usijali, usijali na kuhakikishia kwamba kamanda taarifa yako anaipata vizuri na nadhani atafanya marekebisho zaidi, na kama 92 hiyo ni ya kwako, bro, hii unaondoka nayo.
Usiwaze sister, yani kaza mimi huyo kamanda ni mje mnionyeshe nimpange mimi nimuelekeze hata ingekuwa fresh yani. Na mimi yani hela inaniuma sister yani.
Okay.
Lakini tupo pamoja. Hatukati tamaa.
Yes. Nashukuru sana.
Shukrani.
Mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya wadau wa Jambo FM ambao wamekuja kulalamikia kuhusiana na taarifa ambayo ameweza kuitoa kamanda kwamba Bwana J yuko sehemu fulani, kwa nini anatoroka bwana? Watu wanataka milioni 92.7, lakini pia wanachelewesha bwana masuala ya burudani kule, adui bado anakimbia kimbia, anazunguka zunguka. Mimi naitwa Mfekenyuzi, niko hapa kwa ajili ya udhamini mkubwa kabisa wa Jambo Food Product. Nazungumzia maji ya Jambo, Jambo Ice Cream, Jambo Energy, lakini pia na Jambo Suti, bila kusahau Tigo, mtandao bora kabisa ambao wananiwezesha kwa kutumia simu aina ya Samsung Galaxy A04 na Samsung Galaxy A04s kwa bei cheap kabisa, na unakuwa unalipa kidogo kidogo.